Kama unakimbia haraka, una picha hapo? Nataka mtu ana picha hapa. Nataka sana ufike, una picha, una picha, una picha, una picha, una picha. Leta hizo picha niangalie. Leta hizo picha.
Yes.
Anaitwa nani huyo? Arnold. Eh, huyu anamtaka, huyu anamtaka, Arnold anamtaka. Rabu sheketele mana baba.
Yes.
Mtumishi alimuonekania mdogo wangu kwenye picha. Mdogo wangu alikuwa anaumwa sana, alifanyia operation kama tano.
Ehe.
Alipata ajali Kagera, akavana na gari, mwenzake akafa pale pale.
Ehe.
Yeye akaumia, akaenda akapelekwa Bugando. Amekaa sana, alifanyia operation ya miguu, amefanyiwa ya kwenye mbavu. Basi mtumishi akawa amenionekania kwenye picha siku moja Jumapili jioni.
Ndio, nikamwona mchawi amesimama kwenye hii nje hapa, akasema huyu Arnold ambaye anajifanya kelele atamaliza nyumba, atafukuzwa kazi na atakufa.
Ndio. Na kazi ameacha na amepata ajali, yuko kitandani.
Tena profesa.
Kanipa unabii kwamba mdogo wako anaenda kuinuka kitandani.
Niko pale naona mdogo wako anaenda kuinuka kitandani.
Eh.
Namuona malaika akienda. Huyu malaika alipofika hapa, nikamwona akiwa anamponya majeraha.
Ndio. Amen. Yes.
Sikiliza, kuanzia sasa hivi hapa, kuanzia sasa hivi hapa ninapozungumza na wewe,
Ndio.
Ndio baba.
namuona Arnold Mungu akimponya kabisa.
Amen.
Pokea uponyaji wa Arnold kwa jina la Yesu. Tena profesa.
Basi juzi akafanyiwa operation, ile operation ya kushona, kwa hiyo ilibaki wazi kwa sababu operation zimeshazidi kuwa nyingi.
Ziko ngapi?
Ziko sita.
Sehemu moja.
Sehemu moja ukaniambia hatakufa. Siku moja Hatakufa bali ataishi.
Nikasema hatakufa. Bali ataishi. Ehe.
Basi juzi ameenda check up tarehe 12, zile nyama zinapanda zinajishona zenyewe. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hiyo sehemu ilikuwa wazi.
Iko wazi, haijashonwa.
Kwa baada ya kutamka neno, nyama zikaanza kuota.
Ndio. Nyama zimeanza kuota. Juzi alitoka check up Dar es Salaam Muhimbili. Kwa hiyo sasa hivi anaendelea vizuri.
Mpe Yesu makofi.
Akuchukua muda, yani siku 3 tu alishaamka, maana nilipofika nyumbani nikamkuta ameshanipigia simu. Ananitafuta na Siku 3 tu.
Siku 3. Baada ya kumpa unabii.
Ndio.
Unabii si tu tunatabiri kwa sababu tunatabiri. Tunatabiri na nguvu ya Mungu nyuma yetu. Kuna mtu anaweza akatabiri na sitokee chochote. Ila kuna mtu anaweza akatabiri na nyuma ya kutabiri kwake na nguvu ikaambatana ya kusababisha jambo.
Ukaniambia anaenda kuinuka kiuchumi maradufu ya vile alivyokuwa. Na sasa hivi yupo kwenye biashara.
Kitu cha kwanza cha kushangaza, mwaka mzima amekaa kitandani. Nampa unabii ndani ya siku 3 ametoka kitandani. Cha pili amerudi kwenye biashara. Juzi yani ametoka kitandani na kwenye biashara. Ni kama unajua ulikuwa unajua ina mbili.
Ndio.
Kwa maana anatoka kitandani na anaenda kurudi maradufu kwenye uchumi.
Ndio.
Yes. Tena kwa sababu prophesy vibaya makofi yako na hivi unaelewa kinapiga kwenye kichwa chako? Inakuingia? Ndio. Kini imagine, hebu rudisha picha. Mtu amekaa mwaka mzima kitandani. Amefanya operation mara sita sehemu moja, imekataa kushona. Mimi nikampa unabii ndani ya siku 3, nyama na zikaota. Sio tu kuinuka kitandani, anainuka kitandani na kwenye ofisi.
Yes.
Ah, hujaelewa wewe. Wakati huo amelala kitandani, kila kitu kilishakufa.